Wameanza kujiunga na shule za upili wakati ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu aliamrisha wanafunzi 2,000 waliokosa kufanya mtihani huo kuruhusiwa kujiunga na shule za upili. Vivian Odhiambo ameandaa taarifa hii.
Wanafunzi waliokamilisha masomo yao ya shule ya msingi baada ya kufanya mtihani ya kitaifa ya shule ya msingi za KCPE mwaka uliopita, hii leo wameanza kujiunga na shule za upili kulingana na ratiba iliyotolewa na Wizara ya Elimu nchini. Huku wanafunzi wakizidi kujiunga na shule za upili kote nchini, katika eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu, wasichana 25 wamepata udhamini wa elimu yao ya sekondari ili kujiunga na shule ya Mother of Mercy Secondary katika kaunti ya Nakuru.
Kuna watoto fulani tumetafutia scholarship ya kwenda kusoma form 1. Kile uniguza zaidi ni kuona mtoto akichenjiwa maisha yake ikuwe mazuri.
Kwengineko, mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya anahimiza serikali kuu kuzingatia ongezeko la asilimia 5 katika mfuko wa maendeleo ya serikali ya kitaifa kwenye bajeti ya kitaifa kwa manufaa ya wanafunzi nchini. Mbunge huyo aliwatuza ufadhili wa masomo ya shule ya upili wanafunzi 24 waliopata alama ya 400 na zaidi katika mtihani wa KCPE wa mwaka uliopita.
Tumepata nafasi ya four students wale ambao tumewapatia scholarship after form 4 ya university kwenda Algeria kufanya various degrees in Algeria. Already we have about six of them who have already graduated with degrees and have started their masters.
Aidha, wanafunzi wanne wamepata ufadhili wa masomo kutoka kwa Bodi ya Maziwa ya Kenya wakipata nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu nchini Algeria na taasisi nyingine za kimataifa.
There will be need to increase more money, and we thank the government to add more money to the CDF. We had asked during the national dialogue, we had asked that CDF be increased to 5% of the national revenue.
Wanafunzi wa mtihani wa KCPE wa mwisho uliofanyika mwaka uliopita wamejiunga na shule za upili, wakati waziri wa elimu Ezekiel Machogu aliamrisha wanafunzi 2,000 waliokosa kufanya mtihani huo kujiunga na shule za upili vivyo hivyo kabla ya kufanya mtihani wa tathmini baadaye. Derrick Odhiambo, KUTV.